Mimi na share. Yes.
Wow.
Naam.
Safi sana. Kibonge wa Yesu. Ehe, sawa. Hili jina of course limekaa tu linaeleweka ni Kibonge, si ndio?
Naam. Naam.
Lakini sasa hivi mwili wako mbona haupo kwenye hali ya ubonge sana?
Ukitazama ni kwamba miaka miwili kabla na hapa nilipo tofauti, kwamba saizi ni kwamba mwili unaanza kufuata jina.
Yeah, of course. Ah. Okay, mwili unafuata jina.
Yes, yeah.
I say, hii hatari sana. Sawa.
Naam.
Juma Kyando.
Yes.
Tunakuona pia katika shughuli za waimbaji wengi sana.
Naam.
Mikutano, sijui matamasha na vitu kadha wa kadha. Umekuwa ni wewe unajipeleka ama wao wanakutafuta?
Sasa inategemeana kama nimealikwa naenda, lakini hata kama sijaalikwa sometimes napenda kujifunza na kama nina nafasi basi naenda kuhudumiwa.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Na mimi napenda sometimes, si kila muda unahudumu tu, kwa inafaa ukiona unaweza sehemu kwenda na uko na nafasi unaenda unahudumiwa.
Mm. Unahudumia. Okay. Mm. Mm.
Kuna experience mpya pia ukiwa unahudumiwa.
Mm. Kwa kuna maeneo umeshawahi kwenda na hauimbi kabisa, umetulia tu.
Kabisa kabisa.
Wey.
Yes.
Sawa, kuna unaweza kufanya UMC?
Hapana.
Okay. Safi. Kuna namna ambavyo nimeona waimbaji wengi wanakuwa ma MC sana. Nikajua labda na Kibonge pengine tunaanza kusikia MC Kibonge wa Yesu.
Hapana.
Kwani kuna nini ambacho unakiona cha tofauti nje na kuimba wewe? Na hata watu wanasema Kibonge bana, kwenye hili eneo hatari.
Nje na kuimba viko vitu vingi Mungu amenikirimia, lakini nikawa nimependa sana kuimba.
Mm. Oh yes. Okay.
Na mimi na kipaji cha kuigiza.
Oh yes. Eh?
Yes, ya. Hicho kipo.
Oh. Amazing sana.
Lakini pengine ningelikuwa mtangazaji.
Mm. Hey.
Lakini sasa Mungu aliona inafaa kwanza nianzie na hii kitu, na ndio napenda sana na ndio maisha yangu kwa ujumla.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Wow, safi sana. Naamini wanakutana na watu tofauti tofauti, lakini pia nawe una marafiki zako.
Naam.
Siku moja nitakuja nitembelee mtaa wako ili niweze kuwauliza wao.
Karibu sana.
Lakini Kibonge wanakutazama kama kijana wa aina gani? Yaani mara nyingi wanakuzungumziaje? Mtundu, mtundu, mtukutu, mpole?
Kibonge wa Yesu, watu wanamzia kama mtu ambaye yuko social.
Mm. Okay.
Yes, ya mtu ambaye anaongea na kila mtu, habagui dini, sura, kabila wala rangi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo comfortable kwenye mazingira yoyote na ni rahisi kufikika pia.
Oh yes. Mm. Okay.
Naam.
Safi sana. Kibonge, katika kualikwa kwako kote, kuna maeneo umekuwa unaimba live pia?
Yes, mimi nimekuwa naangalia mazingira kama ananiruhusu nifanye live, napendelea zaidi kufanya live, lakini nikiona mazingira haya yanataka tufanye playback, basi niko comfortable kwenye mazingira yoyote yale.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Sawa sawa.
Naam.
Na una nyimbo za style tofauti tofauti.
Yes.
Inapofika kwenye gospel singeli, huwa naona unasepa na kijiji.
Naam. Yes, kabisa.
Kibonge, kimtazamo tu, tangu umeanza kufahamika na kusikika, watu hawakutegemea kama unaweza kufanya gospel singeli.
Naam. Naam. Kweli kabisa.
Hebu niambie, baada sasa kuifanya ile gospel singeli, mapokeo yalikuwaje kwa mara ya kwanza?
Mapokeo yalikuwa ni makubwa sana, namshukuru Mungu na kupitia wimbo ule wa Singeli
Oh yes. Mm.
tumevuna roho nyingi sana.
Okay.
Na Yesu amejipatia watu wengi sana kupitia ule wimbo, kwa sababu binafsi mbele kwa mbele haikuwa rahisi kufanya aina ya muziki kama
Mm. Mbele kwa mbele. Eh. Mm.